Shukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo anaiongoza nchi. Sisi wa Tanzania tujihesabu kwamba tuna bahati kuwa na rais wa namna hii. Toka ameshika uongozi mpaka leo tumeona R4 zinavyofanya kazi, nchi inakwenda vizuri. Tumuombee sana Mheshimiwa Rais aendelee kuwa na afya nzuri na aweze kuendelea kutuongoza vizuri. Ndugu zangu, nikinukuu maneno ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma Kanali Ahmed Abbas, wakati tunazindua uchimbaji wa visima vya umwagiliaji katika kata ya Subira, Mheshimiwa Kanali Abbas alisema katika suala la utekelezaji wa ilani ya CCM katika jimbo la Songea mjini, Dr. Ndumbaro hauna deni. Yeye alisema Dr. Ndumbaro. Lakini naomba niwaambie ukweli, ilani ile inatekelezwa na wana CCM wote. Mimi ndio nakuwa msemaji tu wa watekelezaji wa ile ilani katika jimbo hili. Waheshimiwa mabalozi wametekeleza ilani ile. Viongozi wote wa matawi wametekeleza ilani ile. Viongozi wote wa kata wametekeleza ilani ile. Viongozi wote wa wilaya wametekeleza ilani ile. Kwa kuwa tumetekeleza ilani kwa 100%, tutembee kifua mbele wanasongea mjini tukisema ilani tumeitekeleza. Msidhani kwamba ilani ile ni ya Dr. Damas Ndumbaro, hapana. Ile ni ilani ya CCM. Iliyoahidi ni CCM, iliyotekeleza ni CCM. Ambao inapaswa kuongea mafanikio ya utekelezaji wa ilani ni CCM, sio Dr. Ndumbaro. Sababu nasikia baadhi yetu hatuongelei mafanikio ya utekelezaji wa ilani ambayo yapo katika kila kata zetu, lakini baadhi yetu tunabeza hata yale tunayoona kwa macho, tukiamini kwamba tunambeza Damas. Hapana, ukibeza unaibeza CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kama mbunge natekeleza ilani, lakini kuna mambo ambayo nimeyaandika na nimeshapeleka kwenye kamati ya ilani kule Dodoma ili yaingie kwenye ilani mpya kwa maana ya Songea mjini, na kazi hiyo ndio mlionituma. Sasa nataka niwaambie, kama kuna sehemu nimekosea, mniambie kwamba Damas hapo umekosea, kwa sababu kula hakujafika mwisho, ili nikachomoe nilichokosea. Kama kuna kitu kimepungua ambacho nyinyi mnadhani kinapaswa kuingia kwenye ilani mpya kusongea mjini, mtanishauri leo kwamba hiki mbona umekisahau, nenda kakiingiza. Nategemea kuiona Songea mpya kuanzia 2025 30. Songea ni mabadiliko ya kasi kuliko yoyote ambayo yamewahi kutokea katika historia ya mji wetu. Hivyo katika ilani kule nimependekeza mambo 10. Jambo la kwanza, kwa kuwa tumelipa fidia eneo la EPZA, na eneo la EPZA kwa mujibu wa sheria linapaswa kuwa na viwanda vya kusafirisha bidhaa nje ya nchi, na sisi tunataka Songea ya viwanda. Nimeomba ingie kwenye ilani, eneo la EPZA Songea liwe eneo la kimkakati la viwanda la kitaifa. Na ili tufanye hivyo, lazima tukabadilishe sheria.
Turuhusu eneo lile kuwa na viwanda vya kusafirisha nje na viwanda vya kuuza ndani. Sababu nimeshaongea na matajiri wakubwa watatu wa nchi hii, wanasema ukibadilisha hapo kwa sheria, sisi tunaweka viwanda Songea. Jambo la pili, katika ilani nimeongelea barabara. Nimepeleka kule, nimewaambia tunataka barabara ya lami kutoka Songea kwenda Lichinga. Isiishie pale mpakani, nataka kwenda Lichinga. Nchi zinaweza zikatekeleza miradi ya pamoja. Barabara tukipata ya lami kutoka Songea mpaka Lichinga, maana yake nini? Maana yake sasa Songea ndio inakuwa njia fupi ya mawasiliano kutoka Johannesburg kwenda Dar es Salaam. Magari hayatapita tena Mbeya, yatapita hapa. Magari ya kutoka Afrika Kusini kwenda Dar es Salaam yakipita hapa, manake mji wetu unakwenda kubadilika. Tunataka barabara ya lami kutoka Lumecha kwenda Mlondo, Kilosa Mpepo mpaka Malinyi. Tukifanya hivyo, umbali wa Malinyi Songea ni kilomita 170. Biashara zote za Malinyi zitakuja hapa, hazitakwenda Morogoro. Tunakwenda kuukuza mji wetu. Tunataka barabara ya lami kutoka Kitai ifike Ludewa, ili watu wa Ludewa waje wapandie ndege hapa kirahisi na kufanya biashara nyingine. Tunataka barabara ya lami Mtwara Corridor ikamilike, na hili wameniambia tuko pazuri, sababu project hiyo inakwenda sambamba na kilomita 100 za Songea Lutukila ambazo kuna baadhi ya watu wameshaanza kula fidia, na Mtwara Corridor fidia italipwa muda wowote, na tunaijenga hiyo kilomita 16 za lami. Tunaenda kuongeza kilomita 16 za lami. Mkandarasi ameshapatikana, tutasaini, lakini nataka ingie kwenye ilani ili utekelezaji wake usiumbe tena. Tunataka kuongeza barabara za lami katika mitaa ya Songea manispaa. Tumepata hizi, tulipata zilizopita kilomita 13, tumepata sasa kilomita 10. Kila mwaka tunapata kilomita 2 za TARURA, lakini tunataka tuongeze zaidi. Tunataka barabara itoke Pambazuko iende stendi ya Tanga kupita Masingira, barabara ya lami. Tunataka barabara ya lami itoke Mletele iende Mshangama. Tunataka barabara ya lami itoke Lilambo ipite Mwenge Mshindo pale hospitali ije Mkuzo iungane na Mtwara Corridor. Tunataka kuufungua mji kwa pembeni kwa barabara za lami zenye kiwango na zenye taa. Hilo nimeliingiza kwenye ilani. Nimesema jambo la tatu kwenye ilani, tunataka Songea iwe na vyuo vikuu visivyopungua vitatu. Tumepata kimoja Pambazuko Holo, si unajua kule mambo yanakwenda, watu wameshalipwa fidia, mkandarasi amepatikana, serikali imeshatenga fedha. Sasa kile kimoja hakitutoshi, tunataka tuongeze vyuo vikuu vingine viwili ndani ya miaka hii mitatu. Kimoja cha kujenga kuanzia chini, cha pili kuongeza hadhi chuo cha Matogoro. Vyuo vikuu hivi vitabadili mustakabali wa mji wetu. Miji mingi inapata sifa, na tunataka vyuo vikuu vya serikali, sio vya watu binafsi. Sio vya watu binafsi, tumeona wanaweza kuvifunga muda wowote, sisi tukaadhirika.
Hivi ni vya serikali na nimeingiza kwenye mapendekezo ya ilani ya CCM kwa Songea mjini 2025 2030. Tunataka viwanda vile vituongezee ajira kwa vijana wetu. Tunataka makaa ya mawe yatuongezee ajira kwa vijana wetu. Tunataka michezo ituongezee ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo ajira kwa vijana ni ajenda yangu ya nne ambayo nimeipeleka kule. Kwenye kilimo tumeomba vitu vitatu. Moja, ruzuku ya mbolea na pembejeo isiondolewe, iendelee. Tumeiomba ingie kwenye ilani. Swala la ruzuku litoke kwenye ilani sasa. Mimi mbunge wenu Damas nimeenda kuomba. Lakini pia la pili, kwenye kilimo tumeomba serikali isimamie masoko ya uhakika ya wakulima. Tusilime tu, tuwe na uhakika wa soko. Lakini sambamba na hilo, tumeomba tupate kiwanda mahususi cha mbolea Songea Manispaa, kijengwe hapa. Sisi ni watumiaji wakubwa wa mbolea. Hili jambo nimeliomba. Wenzetu wa Dodoma wamepata uwanja wa mpira kwa sababu uliandikwa kwenye ilani. Ni sababu hiyo tu. AFCON haikupangwa kuwa Dodoma, ila kwa sababu iliandikwa kwenye ilani, kile kiwanja kinajengwa. Juzi wamesaini mkataba, na sisi tunataka kiwanda cha mbolea Songea kiingie kwenye ilani. Kwa kuwa tuna mkaa wa mawe wa kutosha, tunataka viwanda vya kuchakata makaa ya mawe, kuchakata ili kuzalisha umeme, kuchakata ili kupata mazao ambayo yanaweza kutumika nyumbani na maeneo mengine. Na kwenye hili, pamoja na kuiandika huko, juzi nimekuwa na meneja wa madini wa mkoa wa Ruvuma, na nimeshamwambia nawaleta wawekezaji kwa ajili ya kazi hii. Jambo la saba, tunataka reli ya kisasa SGR kutoka Mtwara itapita Songea kwenda Liganga, Mchuchuma, Mbamba Bay. Na kwa mjibu wa ule mchoro wa awali, hapa Songea stesheni kubwa itakuwa Masingira. Sasa tunataka hili jambo la reli ya kisasa kama ile ya umeme inayojengwa kule ifanyike pia kwa Mtwara korido ya reli, na jambo ambalo tayari serikali ilishafanya upembuzi yakinifu. Kinachotakiwa ni utekelezaji. Nimeomba hili nalo liingie katika ilani ya CCM 2025 2030. Lakini pia tunataka uwekezaji kupitia maeneo ya Chama cha Mapinduzi. Na hili niongea na Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wote wa kamati ya siasa. Tunatafuta uwekezaji wa kuwekeza kwenye maeneo ya CCM, likiwepo eneo hili ambalo tupo. Tunataka tubomoe kila kitu hapa, tupandishe ghorofa 10 mali ya CCM. Kamati ya siasa imenikabidhi mimi mbunge wenu jukumu hilo, na nawaambia sio ndoto, tunakwenda kulitekeleza. Tukikutana siku nyingine hapa baada ya miaka kadhaa, tutasema tunakwenda kwenye ukumbi upi, wa ghorofa ya pili au ghorofa ya 10, kwa sababu jengo ni mali yetu. Sio hapa tu, maeneo mengine ya kimkakati ya CCM ndani ya manispaa yetu tunakwenda kutafuta uwekezaji tuweze kuwekeza na chama tuweze kupata mapato zaidi. Jambo la tisa, tunataka kuimarisha utalii wa matukio. Tunataka kuimarisha utalii wa matukio. Kwa mujibu wa tafsiri, mtalii ni nani? Mtalii ni mtu yoyote Ambaye ametoka kwake ameenda sehemu nyingine na akakaa pale zaidi ya masaa 48. Wakati wa tamasha la utamaduni la mwaka jana, waliokuja wale wote walikuwa watalii. Tunapokuwa na timu, waliokuja kucheza wale wageni wote wanakuwa watalii. Tunapokuwa na mikutano mbalimbali ya kitaifa, ya kimkoa, wale wote ni watalii. Tunataka kuimarisha kitengo hicho. Matamasha yote yanavutia utalii. Walioweza kuanzisha matamasha waweze kuanzisha. Mimi kwa muda wa miaka 11 nimekuwa nikifanya tamasha la Majimaji Songea. Waliokuja wale wote, lengo ni kuvutia utalii. Timu zetu za mpira ni kuvutia utalii. Mikutano mbalimbali ni kuvutia utalii. Nilipokuwa waziri wa utamaduni takriban miezi 18, nimeleta mikutano 6 mikubwa hapa. Sasa tunataka hilo liwepo katika mikakati yetu miaka 5 ijayo. Tukiyafanya haya yote, tukifanikiwa yaingie kwenye ilani na mengine tukiyatekeleza sisi, ndipo tutapata jambo la 10 na la mwisho, Songea kuwa jiji. Haya yote yakifanyika ndani ya muda mfupi usiozidi miaka 3 4, Songea inakwenda kuwa jiji. Faida ya kuwa jiji ni nini? Ruzuku ya serikali inaongezeka kila eneo, kwenye afya, kwenye elimu, kwenye barabara, kwa sababu Dar es Salaam hawezi kupata mgao sawa na sisi. Mwanza wametuzidi, Arusha wametuzidi, Mbeya wametuzidi, Tanga wametuzidi, Dodoma wametuzidi, kwa sababu wenzetu ni majiji. Hii safari ya kuifanya Songea hiyo jiji ni ya kwetu sote. Haya mambo niliyosema sasa 10 yakipata baraka kuingia kwenye ilani ya CCM na sisi tukashikamana kuyatekeleza, tunakwenda kuiona Songea mpya kabisa 2025 2030. Songea kwetu sisi, Songea ya watoto wetu, Songea ya wajukuu wetu, Songea ya vitukuu vyetu. Sasa ndugu mwenyekiti, kama kuna jambo nimelikosea kulipendekeza kwenye ilani katika hali niliyoyasema, naomba ruhusa waheshimiwa waweze kunishauri. Na kama kuna jambo linakosekana katika orodha hii, naomba pia wanishauri ili tuweze kuliongeza. Nasema hivi kwa sababu maendeleo ya Songea ni ya kwetu sote.